Bado anapambana Kabunda, onside, Omar Ramadhani. Haya sasa, vijana wa Etienne Ndayiragije wanaiamsha Uhuru Stadium. Makosa ambayo walifanywa na safu ya ulinzi yanatumiwa na Omari Ramadhani wa Ndanda, wakamtazama, lawama zinawahusu na wakilaumiana wao kwa wao, lakini kwa KMC kupitia Omari Ramadhani ambaye amepata nafasi kadhaa si tu katika mchezo huu, hata katika mchezo uliopita, na anatumia fursa hii kuweza kuandikia bao KMC. Pasi safi sana ya Hassan Kabunda, alikuwa amemweka onside Yasin Mustafa Salim, na akaja kukutana uso kwa pua na mlinda mlango David Stefano Sinunda, na wakaserebuka jukwani kwa furaha ambayo imetokana na, angalia namna ambavyo duao la mwanadada baada ya bao la Omari Ramadhani dakika ya 14 ya mchezo. Haya, weka mpira mmoja mzuri sasa huku Msuva, bao la pili wanaandika KMC kupitia James Msuva ambaye ameingia kipindi hiki cha pili kuchukua nafasi ya Hassan Kabunda. Na sasa hii inakuonesha wazi sana wa Kinondoni Municipal Council Football Club ulitengwa tu kwa James Msuva kwa gula kila kushoto, akapiga mpira ambao David Stefano hakuweza kufanya lolote zaidi ya kunyoosha mikono akishuhudia mpira ukitinga katika kamba na kuwafanya KMC kuongoza kwa mabao 2-0. Kamata David Stefano. Maulid poteza nafasi ile, Msuva! James Msuva anaokota embe chini ya nguzo ya umeme. Hii ni zawadi wamempa wenyewe na hakufanya makosa. Unachopewa kula, ukikataa una hila. Emmanuel Mvuyekure anaweka kiatu cha James Msuva kwenye paja lake na kukipangusa. Walifanya makosa na akajikuta katika nafasi nzuri James Msuva, akasema hili dodo hata bila kisu na kula. Akaunyanyua mpira ambao David Stefano aliishia kuangalia tu kama anatazama mwezi mwandamo, na bench la KMC pamoja na majukwaa na mashabiki wote ambao wamefika hapa kuipa support.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.